Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa hivyo Mungu anataka wachukue watu ambao kwa kweli wamevurugwa na wakaharibiwa na wakaumizwa na wakatumiwa na kudhulumiwa na awaponye. Lakini hataki kutuponya tu ili tukae tu mahali fulani na kuhisi vizuri. Anataka baada ya hilo tujifunze kuwapatia watu wengine yale ambayo ametupatia. Je, mpo jamani? Nani yupo asubuhi hii? Ili tuweze kuzaa matunda, matunda mema, kuna jambo dogo ambalo lazima lifanyike na linaitwa kupogoa. Pogoa. Sasa matawi mabaya yasiyofaa yanahitaji tu kidogo, yanahitaji tu kupunguzwa kidogo. Kama hujui kupogoa ni nini, maana yake ni kwamba wakati mtu unapoanza kupata, unaenda upande huu na kisha ghafla tawi lingine linataka kwenda upande ule, linaweza kuharibu muonekano wa mti wote. Kwa hivyo unayapogoa matawi hayo. Kupogoa huondoa matawi yaliyokufa au matawi yanayokuwa kuelekea upande mbaya. Na Biblia inasema kwamba yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Na kila tawi ndani yake lisilozaa matunda analipogoa, analiondoa, analikata. Kila tawi linalozaa matunda hulipogoa ili lizae matunda mazuri na mema zaidi. Kwa hivyo kwangu inaonekana kuwa jambo la upogoaji ni ukweli wa maisha, hatuwezi kuliepuka. Usipozaa matunda utapogolewa. Na ukizaa matunda Mungu anasema, oh, ni vizuri, nimepata mtu wa kufanya kazi naye. Ni lazima tuwafanye wazae matunda mengi zaidi. Kwa hivyo, wakati mwingine Mungu anapokuwa anatushughulikia huwa anafanya tu marekebisho machache. Lakini kwa baadhi yetu kuna kazi kubwa zaidi ambayo lazima ifanywe. Unaona sasa? Baadhi yenu wanatakiwa kupata jozi hizi na waweke mahali fulani ukutani. Mume wangu alikuwa na mti katika nyua yetu ya mbele ambao uliopogolewa. Yaani nilijua ulikuwa unahitaji kupogolewa, lakini niliporudi nyumbani kutoka kazini nilikasirika sana nilipouona ule mti, kwa sababu ulikuwa umebaki kisiki tu. Je, unaona, unahisi ni kama ambaye umekatwa na kubaki kisiki tu? Akasema, vumilia tu. Mume wangu ana maneno mengi kama hayo. Sina hayo maneno mengi kama yeye. Vumilia tu na utaona mwaka ujao. Sikutaka mti mzuri mwaka ujao, nilikuwa nataka mti mzuri sasa hivi. Sasa ni wangapi kati yenu unajua hilo ndilo tatizo letu? Hatutaki chochote mwaka ujao au miaka 5 ijayo. Tunataka sasa hivi. Basi Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Wakati mwingine anatupogoa. Kama kwa mfano wanasema, kama na tuseme mpichi, mkulima mzuri au mkuzaji wa mipichi, kama ni mzuri sana, mwaka wa kwanza huo mti huzaa matunda machache na madogo sana, naye huukata. Na mwaka utakaofuata unakuwa mkubwa kidogo, na hiyo sehemu wanaikata pia. Na wakiwa wavumilivu na wasiuache ukazaa matunda hiyo miaka michache ya kwanza, basi utakuja kuzaa matunda mengi kuliko miti mingine yote. Unaona sasa, baadhi yenu mpo mahali nilipo sasa. Mpo pamoja nami. Unajua, Mungu aliponiita nifundishe, kwa hakika nilifikiri ningetoka kitandani asubuhi iliyofuata na kwenda ulimwenguni. Nilihisi kana kwamba Mungu alisema utaenda ulimwenguni kote na kufundisha neno langu. Basi sikujua kwamba hilo lilimaanisha kama miaka kadhaa ijayo.
Tazama, wengi wetu Mungu ametuita tufanye jambo fulani, lakini hatutaki kutulia na kumwacha atutayarishe. Je, nasema na mtu fulani hapo? Hatutaki kutulia na kumwacha atutayarishe kwa ajili ya mambo aliyotuita tufanye. Unajua, inafurahisha. Daudi alimwagiwa mafuta kuwa mfalme miaka 20 kabla kuvaa taji. Mpo? Miaka 20 kabla kuvaa taji. Mungu anapoweka jambo fulani moyoni mwako, unaona mwisho wake. Unaliona kama wow! Lakini litaanza kama pichi dogo sana linalojitokeza pale mtini, na Mungu atakuja na kulichuna na kusema wakati bado. Kwa hakika mwaka uliofuata tulikuwa na mti mzuri sana katika ua wa mbele. Na Mungu anatupenda sana hivi kwamba ataondoa vitu kutoka chini yetu ambavyo vimekuwa tegemeo letu. Kama pengine wakati unapokuwa Mkristo mchanga, Mungu atakupa marafiki wa Kristo kadhaa wazuri tu wanaokuinua wakati wote. Yaani kila wakati unapokuwa na siku mbaya wako hapo kukuambia jinsi ulivyo mzuri na kutabiria siku zako kuu za usoni. Mnajua kile ninachokizungumzia. Na kisha kwa kweli yale yanayofanyika ni kwamba unajifunza kutoka kwao kupita kiasi na kukosa kujifunza kutoka kwa Mungu vya kutosha. Kwa hivyo huwapangia wao wasiwe katika maisha yako tena. Na sijui wanaweza hata kufanya mambo yanayokuumiza. Ndiyo. Kwa sababu katika mchakato wa kukujenga ulianza kufikiri kwamba hawa walikuwa watu wakamilifu tu wa ajabu ambao hawawezi kukuumiza kamwe. Sikiliza, ninajua kwa sababu nimepitia haya yote, nina hadithi ambazo naweza kuwasimulia ambazo zinaweza kufanya nywele zikasimama vichwani mwenu kama hazisimami tayari. Yaani nilipokuwa na kikundi kidogo cha wanawake cha kusoma Biblia katika kanisa nililokuwa, na nikawa na mkutano wangu mdogo Alhamisi asubuhi, na nikawa na timu yangu ndogo ya uongozi, na walikuwa wanawake 12, na nikafikiri tu wote walinipenda, unajua walinipenda tu, walikuwa pale kwa ajili yangu, wangenisaidia. Na unajua ulifika wakati ambapo mmoja wao aliamua kwamba aliitaka hiyo kazi yangu. Alihisi kwamba Mungu alimwambia alikuwa anapaswa kufundisha badala yangu, na akaanza kuzungumza na baadhi ya watu wengine. Kabla hujajua, wote walikuwa wananitafutia makosa na wakaishia kunisengenya na kusema uongo na wakanigeuka. Na lilikuwa mojawapo ya mambo magumu zaidi ambayo nilikuwa nimewahi kupitia katika maisha yangu. Lakini naweza kuambia jambo, kama nisingepitia hali hiyo nisingekuwapo hapa leo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu niliwaamini kupita kiasi. Nilikuwa na uhakika nao kupita kiasi. Na Mungu anakupenda vya kutosha. Sasa tafadhali usinielewe vibaya kwa yale ninajitayarisha kusema. Lakini Mungu anakupenda vya kutosha hivi kwamba ataacha jambo lifanyike maishani mwako ambalo litakuumiza kwa muda fulani, kwa sababu limekusudiwa kukufanya uwe mtu mzuri zaidi katika kipindi kirefu kijacho. Kwa sababu hilo ndilo ambalo lingeweza kutokea. Mungu alikuwa anajitayarisha kunipandisha hadi kiwango kingine katika huduma yangu, kwa sababu alikuwa karibu kuniita nitoke katika hilo kanisa na nianze kufanya yale ninayofanya wakati huu, lakini nilianza kwa kiwango kidogo kidogo sana. Na ningekuwa nimewachukua pamoja nami. Na kadri unavyopanda ngazi ndivyo watu wanaonekana kwamba kwa kweli ni wazuri na sivyo wanavyozidi kuleta uharibifu maishani mwako. Kwa hivyo ni vizuri ushukuru kwamba Mungu hufunua baadhi ya udhaifu wao hapo chini kuliko kungojea mpaka ufike hapa juu. Amen. Ilinichukua miaka 3 kulishinda hilo, liliniumiza vibaya sana. Lakini hebu nikwambie, nilijizoeza kuwa peke yangu na kumwendea Mungu ili nipate kile nilichohitaji na kuweka imani yangu kwake. Na nimejifunza hekima fulani kuhusu kuwategemea watu kupita kiasi. Wewe, tunahitaji watu, watu ni wazuri, tunawahitaji marafiki zetu, lakini kuna imani ambayo ni ya Mungu peke yake, na ukianza kuitoa kwa mtu mwingine itakurudia na ikuume. Kuna maandiko machache mazuri katika Isaya 61 vifungu vitatu vya kwanza ambavyo vilinibeba na kunipitisha katika miaka mingi mingi migumu sana. Na ningetaka tu kuchukua wakati ili tuvisome kwa sababu tunarudi tena katika haya maongezi ya kuzaa matunda. Isaya 61:1-3. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga majeraha ya waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao kutoka katika vifungo vya hukumu, na hao waliofungwa kimwili na kiroho habari za kufunguliwa kwao. Nilikuwa mmoja wa wale waliovunjika moyo, na nina hakika kwamba wengi wenu pia wako namna hiyo. Na Yesu alikuja tu kwa ajili ya watu kama mimi na kama wewe. Alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Wewe hupendi hilo? Mungu ndiye thibitisho lako. Unaona, Mungu ndiye thibitisho lako. Na mtu yeyote anapokufanyia vibaya, ukiwafanyia haki, oh Bwana, oh nisaidie Yesu. Jamani, je, unajua jinsi ilivyo vigumu kuwa mzuri kwa mtu ambaye unajua kwamba amekuwa akikusengenya? Hapo ndipo napohitaji yale makasi makubwa ya kupogolea. Kuna jambo moja lililofanyika wakati mmoja ambalo linaelezea hili wazo vizuri. Mtu tuliyefanya biashara pamoja, kwa kweli tulikuwa tumewapa biashara nyingi sana. Ilikuwa kampuni ya nje, sio mtu aliyetufanyia kazi, lakini walifanya kazi nasi sana. Mtu mmoja aliniambia kwamba walikuwa katika chumba cha mkahawa na hawa watu tuliokuwa tukifanya biashara pamoja walikuwa wamekaa tu hapo nyuma yao, na walikuwa wananisema vibaya sana. Yaani tu yeye yuko hivi na yuko vile, yeye hayuko hivi na hayuko vile. Basi nikawa nina mpango wangu. Basi kuanzia kesho watapoteza biashara yetu, na nitawaambia hili jambo na nitawaambia jambo lile. Nani. Mungu akanizuia akasema, la, nitakwambia kile utakachofanya. Utawaombea na kuwatumia zawadi. Kusema kweli, na ninawaambia ukweli, nilikuwa ninataka sana kuwapelekea nakala ya kitabu changu isiyokuwa na jina la mwandishi, mimi na domo langu. Hujui jinsi nilivyotaka sana kufanya hivyo. Na kwa hivyo nikaamua, niliweza kuhisi wakati niliposema ndio kwa Mungu, niliweza kuhisi furaha. Sasa namaanisha, najua hili linaonekana ujinga, lakini unapofanya jambo zuri siku zote utapata furaha kutokana na hilo. Hata kama ni vigumu, siku zote litakuletea furaha. Basi nikawaandikia ujumbe wa kuwashukuru, nikiwaambia jinsi tunavyofurahi sana kufanya biashara pamoja nao kwa miaka mingi, na unajua tulitarajia kufanya mambo makubwa zaidi pamoja siku za usoni. Na nikawatumia zawadi ya vocha waende wakapate mlo wa mchana. Nilikuwa nataka sana kuwatumia vocha za zawadi za ule mkahawa walimokuwa wananisengenya. Mwili wangu ulikuwa unatafuta njia ndogo yoyote ya kuwafanya wajue kwamba ninajua walichofanya. Basi kama mimi ni mzuri hivi, Ninataka wajue kwamba ninajua kile walichofanya na kwamba mimi ni mzuri kivyo vyote. Lakini la, Mungu hakulikubali hilo kamwe. Ilinibidi nifanye kile alichoniambia nifanye. Lakini uhondo ndio huu sasa. Nitazame mimi ninapokuambia hili. Wakati tu nilipofanya hivyo, nilikuwa huru. Unapofanya hivyo, watu hawatakuumiza tena, kwa sababu unaona siri inayopatikana katika Warumi 12:21, tuushinde uovu kwa wema. Njia ya kuushinda uovu ni kuua kwa wema. Umesikia hii kirai, waue kwa utu wema. Alikuja kuagizia wao waliao katika Sayuni mambo yafuatayo: kuwapa taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Na inaendelea kusema, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana inayozaa matunda. Kwa hivyo Mungu anataka wachukue watu ambao kwa kweli wamevurugwa na wakaharibiwa na wakaumizwa na wakatumiwa na kudhulumiwa na awaponye. Lakini hataki kutuponya tu ili tukae tu mahali fulani na kuhisi vizuri. Anataka baada ya hilo tujifunze kuwapatia watu wengine yale ambayo ametupatia. Je, mpo jamani? Nani yupo asubuhi hii? Usidharau kurudiwa na Mungu. Muombe Mungu akushughulikie. Ninathubutu kukwambia kwamba umuombe Mungu akupogoe. Ukitaka unaweza kumwomba yeye aanze na yale madogo madogo. Bwana, nikate tu hapa kidogo na pale kidogo, au unaonaje? Usikate yale makubwa makubwa. Ni wangapi kati yenu unajua namaanisha nini? Lazima Mungu akate mambo yaliyokufa maishani mwetu. Haya mambo mengi katika hizo shughuli nyingi, unashughulikia mambo yaliyokufa. Unaweka wakati wako mingi katika mambo ambayo hayana uzima ndani yake. Jamani, unakaa katika meza kula mlo mchana na watu unaofanya kazi nao na kuwasikiliza wakinungunika na kulalamika kuhusu mahali pa biashara na kusengenya kila mtu. Wewe upo tu, unaweka wakati wako katika jambo lililokufa. Na Mungu anataka umalizane na mambo yaliyokufa na kutaka wewe ushikane na wale walio hai na umwishie yeye, umtukuze yeye. Mungu ana jambo zuri sana ambalo anataka kulifanya katika maisha yetu sisi sote, lakini lazima tukite mizizi ndani yake. Hatuponywi tu kwa kuwa tunataka kuponywa, tunaponywa ili tupate kuwasaidia watu wengine. Sikiliza, ninajua kwamba haya ninayofanya yanamfanya shetani akasirike sana, hawezi kamwe kuyavumilia. Kama unaona adui anakufuata, unapaswa ujaribu jambo kama hili, kwa sababu Mungu ameyaponya maisha yangu na amefanya mambo ya ajabu ndani yangu. Na ninaamini njia ya pekee ambayo ninaweza kumrudishia shetani nyuma kwa yale aliyonifanyia katika utoto wangu ni kusaidia watu wengi zaidi kama ninavyoweza. Kwa hivyo, badala ya kukaa na kusikia uchungu katika maisha yako yaliyobaki kwa sababu ulianza vibaya, si muhimu sana ulianza namna gani, ni jinsi unavyomaliza. Amen. Nami niko hapa kukwambia, haijalishi huna nini, wewe una Mungu. Na limradi wewe una Mungu upande wako, wewe pamoja na Mungu mnaweza kushinda chochote maishani mwako. Chochote kile. Mungu ana mpango mwema kwa kila mmoja wenu. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kuwa ndani ya shimo sana hata Mungu asiweze kumfikia huko ndani na kumtoa nje. Hakuna mtu aliyefanya dhambi sana hata asiweze kusamehewa.
Ninataka unisikilize leo. Simhubirii tu kila mtu mwingine yeyote hapa. Yesu anasema nawe asubuhi ya leo. Na anakutaka wewe ujue kwamba yeye ni Mungu wa kuanza upya na Mungu wa mwanzo mpya. Acha kila kitu kilicho nyuma na uanze upya siku ya leo. Hii ndiyo siku ambayo Mungu ameifanya, nitafurahi na kushangilia. Usitumie siku ya leo kwa kufadhaika kuhusu mambo ya jana. Amen. Kuwa mti wa haki unaozaa matunda. Fanya uamuzi siku ya leo kwamba utaanza kuomba aina tofauti ya maombi. Si kuomba tu Mungu nipe, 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 nipe. Nataka ufanye hivi, nye, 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 nye. La, muombe Mungu akuonyeshe mtu ambaye unaweza kuwa baraka kwake leo. Unaweza kuanzia wakati wetu wa mlo wa mchana. Pengine utamwona mtu ambaye anaonekana kuwa chini kidogo, au tumie utambuzi kidogo. Pengine kutakuwa na mtu ambaye utamtambua kwamba unaweza kwenda na kumtia moyo tu na kumuinua. Pengine unaweza kumnunulia mtu kitabu, enda ukanunue vitabu 4 au 5 na utembee tu na utafute watu wa kuwapatia. We, unacheka nini? Ninamaanisha. Unajua, tulikuwa na mtu mmoja na kwa kweli bado anafanya kazi katika timu wakati huu, lakini alikuwa akija katika mikutano yetu na angeweza kuhudhuria kila mkutano, na jambo alilofanya ni kununua vitabu na kutembea na kuwapa watu. Na alivaa koti refu, na kwa hivyo wakati mwingine aliwashtua watu, watu walikuwa kama Na unajua kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya badala ya kukaa tu na kujionea huruma mwenyewe siku nzima. Kuna njia nyingi sana, njia ndogo ambazo unaweza kuwa baraka kwa watu. Zinaweza kuhusisha pesa, lakini zinaweza kuwa hazihusishi pesa. Hebu niwaambie jambo, hata unaumia kwa kiasi gani, kuna mtu mwingine katika chumba hiki leo ambaye anaumia sana zaidi yako wewe. Na nitakwambia kile ambacho Mungu anataka kukwambia leo, kitu alichoniambia mimi wakati mmoja. Joyce, unashughulikia kazi yangu nami nitashughulikia kazi zako. Je, ninaweza kupa hilo neno leo? Shughulikia kazi za Mungu na umwache yeye ashughulikie kazi zako. Amen. Mungu, nionyeshe mtu nayeweza kumsaidia leo. Nisaidie nienende katika tunda la Roho. Nionyeshe kile ninachoweza kufanya ili nikutumikie. Nishughulikie Yesu, toa makasi yako ya kupogolea na unifanye niwe jinsi upendavyo, sio jinsi nipendavyo. Hatimaye Biblia inasema katika Ibrania 12, usiyadharau marudio ya Bwana. Tunapaswa kupenda wakati Mungu anapotushughulikia. Inagharimu kidogo kufikia mahali hapo, lakini nitakwambia sasa hivi. Wakati ninapohisi kusadikishwa na Mungu maishani mwangu, wakati anaponijulisha kwamba hataki jinsi ninavyofanya jambo fulani, ninashukuru sana sasa kwamba Mungu ananipenda sana hata niacha peke yangu katika kuvurugika kwangu. Amen. Kwa hivyo wakati Mungu anapotia mkono wake juu ya jambo maishani mwako, usinungunike, mshukuru yeye. Asante Mungu kwa kuwa unanipenda vya kutosha hata umeshika usikivu wangu katika hili. Sasa nitakutegemea wewe unisaidie kulishinda. Tunapokuwa katikati ya jambo gumu sana, siku zote si rahisi kumwamini Mungu au kuendelea kuzaa matunda mema. Wakati mwingine tunataka tu kujitenga na kujificha na kukaa tu mahali na kujihurumia wenyewe. Lakini kumbuka, hatupitii changamoto kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa kumtegemea Roho Mtakatifu kabisa kabisa. Hilo ndilo jambo linaloleta utofauti. Na ni muhimu sana kuendelea kufanya mema hata kama uko katikati ya mambo magumu. Biblia inasema katika Zaburi 37, umtumaini Bwana ukatende mema. Umtumaini Bwana ukatende mema. Na ninapenda hilo, nafikiri hilo ni muhimu sana.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.